Kuendesha bendera ya sisi wapinzani, na sio wapinzani kwa milele, wapinzani tu kwa kipindi ambacho kimesalia. Ndio basi tuondoe Kenya kwa shida hii. Ndio tunasema ukombozi, ndio tunasema one term. Harambee! Sababu ya kusema huyu Ruto ni one term, ameonyesha uongozi dhaifu, hata heshima duniani amekosa, akaodhoreshwa kama kiongozi ulimwengu mzima ambayo na ufisadi nambari moja. Huyo ndio kiongozi wa jamii yetu ya Wakenya, na ndio sema one term. Akaongeza ushuru hapa, ambaye analipwa kamshahara yake, ama mama mboga yule alisema atamuinua yeye, sasa anagandamiza kina mama. Vijana bodaboda wanagandamizwa, vijana hawana kazi. Ikiwa ni kuajiri vijana waende kwa huduma, kwa mfano ya polisi ambayo inaendelea, mtashangaa hapa hapa Magarini, pengine moja, pengine wawili, na wengine wanachukuliwa huko Ikulu direct. Serikali ambayo haijali watu yake, haijali kabisa. Mimi hapa nawajua viongozi wenu wote, gavana wenu Mung'aro namjua na mheshimu. Kuna mama anaitwa Aisha Jumwa na mheshimu, alikuwa kama huyu mama Gacheri one time. Aisha Jumwa mwenyewe alitupwa kiholela akatolewa waziri, sijui akapatiwa nini, sijui ako wapi sasa siku hizi. Yaani ajali viongozi wenu na hao wote. Amina Mnazi tulikuwa na yeye katika ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee, na mheshimu. Hao wote kisirisiri wanajua mahali Kalonzo yuko, ndio serikali inakuja. Hao wote wako njiani, wote hawako njiani. Lakini kwa sasa tunamwalika gavana wenu awaletee chakula. Akileta hiyo chakula, we wacha we bana, wewe unaniharibia mafikira yangu we. Kwa hivyo ni kijana tu ni mkereketwa sugu. Unajua mkereketwa sugu? Huyu ni sugu huyu. Kwa hivyo basi tukiheshimu hayo, msiwe na hoja, mkienda pesa zikija mkule. Hizo ni pesa zenu. Mnajua ni zenu? Wangapi wanajua ni pesa zenu? Kwa hivyo mkule hiyo pesa. Juzi Ruto amekaa siku 4 huko Kitui. Watu waliletwa kwa mabasi, wangene 12,000 wakapatiwa kila mtu shilingi 7,000, wakafanywa short change. Kwingine analipa 10,000. Alipofika huko Ukambani akaona hao Wakamba ni watu hivi hivi, aha, kuonyesha kwamba na wajui wale wetu werefu zaidi ni Wakamba. Si hata huko kwenu kuna wengine, si wengine wako huko wengi Wakamba. Kuna shida, kuna baina ya Mkamba na Mgiriama, si ni jamii moja? Unasikia Ngala wa Kitui huko, Ngala Katana Ngala, rafiki yangu. Hawa ni jamii moja. Kwa hivyo nyinyi hizi pesa zenu ambazo zinatumika vibaya zikija kuleni na kisha baadaye mpigie mheshimiwa kura. Wangapi watafanya hivyo? Na msije mkaangalia chini hati usikie aibu ama nini. Hapana, mwambie umeleta 500, hiyo haitoshi, kwenda leta ingine. Lakini baadaye unasema